Welcome to my channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na hii ndo channel inaitwa Elizabeth Sichalwe, baadaye ya Elizabeth Channel. So tunaendelea kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Ruth, na last time tuliangalia verse 1 na verse 2 ya sura ya kwanza kwenye kitabu cha Ruth au Ruthu, na tukajifunza some things ikiwemo kwamba when tunapata matatizo, where do we go? Na tuna consult our own ways and our own solutions, au kwanza tuna ask, tunamuuliza Mungu, what should we do and why matatizo ambayo yapo, right? And another thing tukajifunza kwamba names ziko na nguvu, na names pia zina signify even destiny, zinaweza zikatambulisha what is your destiny. So we should be careful na vile tunavyojiita au majina ambayo tunayo. What is your name? My name is Elizabeth Sichalwe. Okay. So verse 3 inasema kwamba Elimelech alifariki. Na Elimelech ambaye ndo mume wa Naomi, baada alivyofariki Naomi akabakiwa na watoto zake tu wawili wa kiume. Baada ya watoto wa kiume na wenyewe wakaoa, ambao walikuwa ni Kiloni na Malon. So mmoja akamuoa Orpa, mwingine akamuoa Ruth. Sasa again, let me tell you the names. Maana ya jina la Orpa ni mtu anaoondoka au mtu anao flee, kuflee, sio kufree, flee ile ya kukimbia au kuondoka. Alafu majina, I mean Ruth manake ni friend au companion. Na tunavyoendelea kwamba kujifunza tutakuja kuona kwamba haya majina ambao wanayo wanawake wawili Ruth na Orpa pia yalisignify their character. Jina linabeba utambulisho wako, jina linabeba sifa yako, jina linabeba tabia yako. Tutakuja kuona mwisho wa siku Orpa kama lilivyo jina lake aliondoka, na Ruth kama lilivyo jina lake alibaki pamoja na Naomi. Tutajifunza huko mbele. So wala watoto wa Elimelech na Naomi wamefariki. So Naomi amebakiwa na Ruth na Orpa. Baadaye Naomi akaamua aondoke kutoka kwenye nchi ya Moabu aende kwenye nchi ya Yuda, kwa sababu kashasikia kwamba kule kwenye nchi yao Mungu amewatembelea na amewapa chakula. So today tutaangalia sana kwenye God's visitation, Mungu akiwa amewatembelea, na tutaangalia na other places kwenye Bible ambao Mungu aliwatembelea watu, lakini pia tutajifunza kuhusiana na Naomi's prayer, maombi ya Naomi akiwa na waga wakwe zake. Yeah, I think that will be enough. So let's dive in. God's visitation. Ukisoma mstari wa 6, inasema kwamba ndipo alipoondoka yeye na wakweze, huyu ni Naomi, ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Sasa the word amewajilia manake ni God has visited, Mungu kawatembelea. Na kutembelea, Mungu alivyokuwa anatembea, alikuwa anatembelea kwa namna tofauti tofauti. Kuna sometimes walitembelea na watu wakaadhibiwa, na au tuseme wakaadhibiwa, na kuna sometimes God aliwatembelea watu na akawatendea mema. Lakini tukisoma context ya hii verse, inasema kwamba Mungu amewatembelea ili awape chakula. So God visited them, akawatendea mambo mema. Na tutaangalia kwenye other places ambazo Mungu amewatembelea. Namba 1, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili mstari wa 23, inasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Again, ukiendelea ukisoma tena sura ya 3 hicho kitabu cha Kutoka, utaona Mungu sasa anaanza kuongea na Musa kuhusu kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Na ukija ukisoma mstari wa sura ya 4 mstari wa 31, sura ya 4 mstari wa 31 inasema watu wakaamini waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa katika nchi ya utumwa. Na Mungu alikuwa ashaongea na Ibrahim kwamba kizazi chako kitaenda kwenye nchi ya utumwa miaka 400. Lakini hawa watu wako tayari kwenye utumwa kwa miaka 430. Na baadaye walivolia wakaugua, Mungu akawatembelea.
Sometimes unaweza ukawa kwenye matatizo but you're not, hutoki kwenye tatizo lililotoka. Sometimes ni kwa sababu you're not praying, au njaa yako ya kutoka kwenye tatizo ni ndogo sana. Yani like unaona kama it's okay, nipo napitia shida hii, it's okay, nipo kwenye utumwa, it's okay, napitia ukame, sio ukame, sorry, ukame, siombi. Yani unaona kama tu ni vitu vya kawaida, lakini njaa yako ya kutoka kwenye tatizo ambalo lilotoka na maombi ambayo utakao naomba yanaweza tuseme kama yaka move Mungu ili akuangalie. Mungu inawezekana kabisa plani anayo ya kutoka, lakini Mungu huwaga anatenda kazi na sisi. Kwa hiyo Mungu hatakutoa tu kwenye tatizo kwa sababu ana plani ya kukutoa kwenye tatizo, lakini atakutoa kwenye tatizo ni kwa sababu wewe mwenyewe uko na kiu, you need it kutoka kwenye hilo tatizo. So ukiangalia kwenye this verse, wana wa Israeli walitoka baada ya yale mateso kuona kama yani imekuwa too much, enough is enough, and wako ready kutoka kwenye nchi ya utumwa. Inawezekana they didn't know kwamba wanatakiwa watoke, lakini once they cried to God, Mungu alisikia. How many times ambayo umepitia kwenye tatizo ukasema I have to pray for this tatizo, au mwanzoni unaweza ukachukulia poa, it's normal thing, sina hiki au siombi, sisomi neno, it's normal thing, it's a normal thing. Hutotoka hapo. Sio kwamba Mungu haoni kwamba ni challenge. He sees, but do you hate the place you are? Unaichukia kiasi gani? Uko na njaa ya kutoka kwenye hilo eneo ambalo unataka kutoka kwa kiasi gani? Njaa yako itadetermine aina ya matokeo ambayo unakopo nayo. Njaa yako itadetermine even the kind of prayers ambazo utakazoomba. Hutoomba kipoa poa tu, hutoomba kama I'm just God help me. No, no. You will pray kwa ukiwa uko very serious. You will pray kwamba God, this is what I need. So that is kuna other place ambayo pia kulikuwa kuna shida ya njaa na we saw kwamba hakuna kitu ambacho kilifanyika until kitu kilivyofanyika njaa ikaondoka. Twende kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21 inasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. So we see kwenye hii sura ya 21 kitabu cha Samueli kwamba kumetokea njaa first year, second year, third year. Like we don't, hii chapter haituambii kama kuna waliomba au ilikuwaje, lakini at the third year Daudi akaenda kumuuliza Mungu, why this problem iko? Kwa nini mambo yanaenda yanavyoenda? Kwa nini kuna njaa? Mungu akamwambiaje? It is because of none? Of Sauli ambaye alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa amemtangulia Daudi. Manake njaa imetokea, no one prays. Hakuna mtu ambaye ameomba, au pengine wanaomba lakini they don't pray the right prayers. Kwa sababu hapa Daudi tunaambiwa kwamba Daudi akaenda ngoja nisome tena. Inasema kwamba Daudi akautafuta uso wa Bwana. Daudi akautafuta uso wa Bwana. Like, God, why is this happening? Why is this happening? Sometimes unaweza usipewe answers kwenye huo muda ambao unaomba, lakini consulting God is the solution kwenye kila kitu ambacho tunapitia. As long as wewe ni mtoto wa Mungu, yani wewe na Mungu hamtakiwi kuwa separate. Issue yako yote nao kuhusu God anatakiwa awe involved. Sawa? So why is this happening? Kitu gani ambacho tumekifanya wrong? Kitu gani, mbona this thing haviendi kama vinavyoenda? What should we do? Should we wait mpaka uje tusubiri baada ya muda fulani? Should we quit? Kwa sababu sometimes unaweza ukawa unafanya kitu ukisema mimi nataka kuquit kwa sababu naona hakiendi, lakini is that the right decision? You see, baada ya Daudi kumwomba Mungu, akamtafuta Mungu kuhusiana na ile njaa ambao wako nayo kwenye nchi yao kwa miaka 3, ambayo inawezekana mwaka wa kwanza walichukulia poa, mwaka wa pili wakasema ni mabadiliko ya hali ya hewa, mwaka wa tatu wakasema sijui sababu gani. Ndio kama sisi tunavyopitia a lot of problems ambazo tunazipitia saa hizi, waga tunatafuta another reason to justify. Inawezekana kweli those reasons are one of the reasons kwa situations ambazo tunazipitia, but what does God say? Kuna kitu ambacho mimi nilijifunza, kuna times kwamba nikitaka kuacha kufanya kitu ambacho nakifanya, au kama ninataka kuquit ama whatever situation ambayo niko nayo, the question is, kwani Mungu anasemaje? Kama leo hii sijiamini Nahisi kama I don't have enough kufanya kitu ambacho nataka kukifanya. Okay, what does God say about that thing? Do we pray? Au ndo vile unaweza ukapata tatizo leo ukaona ni situation ya kawaida, kesho ni situation ya kawaida, na ndio tunaishi maisha ya kawaida, yani tunakuwa hatuna tofauti na watu wengine simply because tunaona kama it's a normal thing. No, it's not. We have to go to God and pray. And kwenye other place ambayo pia we see God visited, na ilikopo ni kwenye kitabu cha Danieli na kitabu cha Yeremia. So ukisoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10, Yeremia 29:10, Biblia inasema kwamba maana Bwana anasema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kwa kuwarudisha mahali hapa. So Mungu ni kupitia nabii Yeremia anawaambia wana wa Israeli kwamba mtenda Babeli kama watumwa kwa miaka 70, na hiyo miaka 70 itakapoisha nitarudisheni kwenye nchi yenu. Sawa. Ukiendelea pia kwenye kitabu cha ukisoma Danieli sura ya 9 na Danieli sura ya 10, utaona miaka ya wao kukaa utumwani imefika, lakini no one ambaye ni anashtuka kwamba bwana tunatakiwa tuondoke. Sawa. Ukisoma Danieli anakwambia mimi Danieli kwa kusoma vitabu alikuja kugundua kwamba wanatakiwa watoke kwenye nchi ya utumwa kwa hiyo miaka 70. Na Danieli baada ya kujua hivyo akaanza kwenda kutubu, akaanza kuomba rehema mbele za Mungu kwa makosa ambao waliyafanya watu waliowatangulia baba zao, sawa, mpaka wao wakaingia utumwani na Mungu akawatoa kutoka kwenye hiyo nchi. Kutoka kwenye this place ambacho watu napenda tujifunze ni kwamba inawezekana kila tatizo of course huwa lina deadline. Yaani hakuna tatizo ambalo linakuwa ni permanent. Sawa? Matatizo ambayo tunakutana nao mengi yana deadline. Kama na deadline, inawezekana deadline ya tatizo lako imefika and you don't know. Either because you don't know the word of God au you don't know what God says. Again, neno la Mungu jamani ni la msingi kuliko kawaida. What does God say? What promise yake inasemaje kuhusiana na tatizo ambalo unapitia? Is it because upo kwenye tatizo kwa sababu you don't know what God say? Okay, una tatizo, what should we do? Find God's word. Namba 2, hapa tunaona kwamba mpaka ile appointed time. Kuna other things Mungu hatofanya mpaka ifikie ile time of maturity. Right time. Sawa? Kila jambo lina wakati wake. Right time. So, season ambao uko ndio hiyo season unayo experience, and like, are you in the right time? Time ambao uko nayo saizi na vitu vinavyoenda na mambo yanavyokuendea ndio vile ambavyo yanatakiwa kuwa. Number third, do you have knowledge? Sometimes hatutoki ni kwa sababu we don't have knowledge. Sometimes tunakwama kwenye shida ambazo tuko nazo because we don't have knowledge. Lakini hapa Daniel anasema, mimi Danieli kwa kusoma vitabu. How much do you seek for knowledge? Inawezekana sometimes hupati kazi maybe, ama seme nini, hupati kupiga hatua kwenye level nyingine ni simply because you don't have enough knowledge. How much time do you invest kwenye kujifunza, kwenye kujibuild yourself, kwenye kujitengeneza mwenyewe? Kama ni career, kama ni kwenye issue, your personal relationship with God and other things. How much time do you invest wewe personally kwenye kujifunza kuhusiana na promises of God, kwenye kujifunza kuhusiana na life ambayo Mungu anataka, kwenye kujifunza kuhusiana na mapenzi ya Mungu katika season ulioko, katika tatizo ambalo unapitia, katika shida ama ukame ambao uko nao. So kwenye mstari wa 29 ya Yeremia sura ya 29 mstari wa 10 anasema kwamba utakapofika time nitawavisit. Na hapo pote tukiona God alipowavisit, he did good to those people. Aliwapa kama kwenye kitabu cha Ruth aliwapa chakula. Kuna wengine walitoka katika hali za utumwa, kuna wengine pia walipewa chakula. Sisi tunaona hatutoki, either we don't pray, we don't know what God's promises are, we don't know what time we are or what season unatakiwa kuwepo. But fourth, we don't have knowledge. Ukisoma kitabu cha Galatia sura 4 inasema mrithi awapo mtoto ni kama mtumwa tu, mali zake zinakopo chini ya mwangalizi, chini ya kiongozi. Kwa hiyo level yako ya knowledge ina determine the level of your possessions.
So not necessarily material possessions, lakini level ya umiliki wako, level ya your power. Kwa sababu knowledge is power, right? Yeah. So kwenye hali ulio nayo na unahitaji Mungu akuvisit, he can. But do you pray? Do you know his promises? What are the seasons ambazo upo, na hizi seasons zinamaanisha nini na kwa nini zipo? I hope hapo tumeelewana, si ndio? Na kuna other time ukisoma kwenye kitabu cha Luka mstari wa sura ya kwanza mstari wa 68, Zekaria anazungumza kwamba Bwana amewajilia na ametuletea ukombozi. Let me read that book. Luka sura ya kwanza mstari wa 68. Biblia inasema kwamba nitasoma mstari kwanza 67 sana. Zakaria baba yake ambaye ni baba yake Yohana Mbatizaji akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Neno amewajia geni ni God has visited. Na Mungu alivisit, alikuja kutuletea wokovu kwa wakati. Kulikuwa kuna watu ambao wanaomba kama yule nabii Ana, yule nabii mke pamoja na Simeoni, walikuwa wanaomba kwamba ule wokovu ambao ulishatabiriwaga ages, miaka na miaka, utokee. So mbali na kwamba Mungu alikuwa na plan ya kuja kutukomboa, lakini kuna those people ambao walikuwa wana sit down and pray, God, we want to see what has been promised kutoka kwa baba zetu na baba zetu vizazi huko mbele ikienda kutokea. People are praying, right? Lakini pia utaona kwamba it doesn't matter wapi tupo, hata kama unasubiri ahadi ya Mungu, usisubiri ukisema namsubiri Mungu, wait with prayers, right? Subiri ili kama ni kuna time ambayo Mungu ameappoint kwamba this is the time for us to be free, we have to be free at that time, to succeed, tukaendelea kuteseka bila lazima, right? Okay. Namba mbili, hata Yesu kufa kwake alikufa when time was right. Hakufa tu kwa sababu wamemkamata bana wamemshtukiza amekufa. No, when time was right. Kuna time Yesu, kuna watu wakawa wanataka wamsulubishe kwa sababu wakanasema na kufuru na nini na nini, wakataka kumsulubisha, but Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu akaondoka katikati yao. Yaani watu washamkamata wanataka kumsulubisha, lakini wakaondoka. Kwa sababu gani? It was not the right time. Na ndio maana muda sahihi wa Yesu kusulubiwa ulipofika, hakuresist. Wakaja wakamchukua wakamsulubisha. Uwezo wa kufanya, yani wa kufanya hata apotee alikuwepo nao, lakini why akakubali? Ni kwa sababu it was time. I can't emphasize enough about time, lakini we should pray kwamba God, kama 2024 kuna kitu umetaka kufanya kwenye maisha yangu, kubadilisha, kunijenga, kunitengeneza, kuniboresha, kuniimarisha, God, this is the time. Na kama Biblia inasema kwamba kila season iko, kila wakati kuna, kila wakati una majira yake. No, no, no. Kila nyakati na kusudi lake. What is the reason of mimi kuwepo 2024? What unachotaka Mungu kukifanya kwangu 2024? Hadi nakosa kuongea 2024. What God should I do ambacho kitakuwa kinanipelekea mimi kuishi katika mapenzi yako in 2024? Kumbuka mwezi wa kwanza nishaishia na wewe kwamba nilikuwa nasoma kitabu cha Genesis, kuhusiana na habari za Yusufu. Kwenye ile sura 30, if I'm not mistaken, Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka Rahel, akamfungua tumbo apate watoto. Inawezekana this time ndio Mungu ambaye amekusudia wewe, maybe upate kazi, wewe upate kitu fulani. Inawezekana this is the time, right? Inawezekana this is the very time. But do you pray? Ni kweli God wants to do miracles in your life. Ni kweli God wants to do 1, 2, 3, X, Y, Z. Do you pray? Umejiandaa? Kwa sababu ndio sio kama na Israel kwenye time ya sisi kuacha mambo ya kale ya Kimisri kwenda Kanani, tunashikilia tu, tunataka tuvuke nayo Kanani, tutachelewa sana. Okay, tuendelee kwenye kitabu chetu cha Ruth. I hope tunaelewana, si ndio? Okay. Sasa kuanzia mstari wa 7 anasema kwamba basi akatoka pale alipokuwepo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mtu nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema waliofariki na mimi pia. Bwana na Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu na wakapaza sauti zao wakalia. So verse 6 inasema kwamba Ruth akaanza safari ya kuondoka, anataka arudi kwenye nchi yao kwa kuwapa chakula. Okay, sorry. Before that, nimekumbushwa kitu hapa. Tukisoma kwanza kwenye hiyo mstari wa 6 inasema kwamba Mungu akawatembelea ili awape chakula. Biblia ya Kiswahili imetumia the word chakula. Ukisoma King James imetumia the word bread, mkate. Sawa? Mkate kwa Kiebrania ni lehem au lechem, sijui pronunciation right, not right pronunciation, ila ni lechem au lehem. So ukisoma that word, maana yake either ni kwamba ni chakula kwa watu au kwa wanyama, lakini pia kwamba ni kwamba ni mbegu, grain, nafaka. Sawa, ni mbegu au ni nafaka kwa ajili ya kutengenezea huo mkate. Sasa nchi imekopo na njaa, Mungu amewatembelea ili awape chakula. Kwenye this place we don't see kwamba Mungu akawashushia mana kama alivyofanya jangwani. Maana tunajua kwamba mana ilikuwa ilikata kushuka kutoka juu baada ya wao kufika kwenye nchi ya Kanaani. So hapa Biblia kwamba inatuambia kwamba Mungu aliwatembelea kuwapa chakula. Mimi yani najua kabisa Mungu hakuwapa mana, akawapa chakula. Hiki chakula kinaweza ikawa ni grain, nafaka kwa ajili ya kutengenezea huo mkate, sio kwamba aliwashushia mkate. Sawa? Ehe. Na hizo nafaka zilikuwa ni nafaka za shairi, barley. Hizi zinafanana na ngano, na tunaonaga watu ukiangalia kwenye baadhi ya vinywaji ambavyo vina alcohol na nini, vina alcohol, vinakuwa vimetengenezwa kwa ile shairi, inakuwa kama ngano, lakini kuna tofauti na ngano. Na hii ngano ilikuwa ipo ikiwa yani ni ngano ambayo inasema kwamba ilikuwa ni nzuri kwa afya ikiliwa bila ile kama kukobolewa, yani ikiwa imekuwa imeliwa kama whole grain, yani ile imesagwa moja kwa moja, sio kama imekobolewa kama tunavyofanya sasa hivi. Inakuwa ina afya sana. Sawa? Na utasoma kwenye kitabu cha Ruth 2:17 utaona watu wakafika time wakawa wanavuna hiyo shairi na kadhalika. So Mungu hakuwaletea chakula kwamba jamani akawasevia kabisa hiki ni chakula ninawapa, kuleni, nimekuja kuwatembelea. But in form of grain. Sawa? Na kuna time ukisoma pia kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 kwamba neno ambalo Mungu analituma halirudi kwake bure, ila akirudi litampa mbegu apandaye na litampa chakula kwa mtu anaokula. You see, God's provision is not always kama unavyofikiria. Inawezekana saa hizi maybe you want a business idea or you want something, you want to do something na nini na nini. Usitegemee kwamba Mungu atakuletea provision yake katika namna ambayo unafikiria wewe. Unaweza kuwa unamuomba Mungu, maybe you want money, Mungu akakupa idea ya wewe kupata hela ili kusustain, kwa sababu money, hela zinaisha. Inawezekana sasa unatamani uwe ni mtu wa aina fulani, lakini Mungu hakufanyi tu umekuwa uwe mtu, lakini instead anaanza kupitisha kwa kidogo kidogo kwenye level ya knowledge. God's provision is not always kama tunavyofikiria. Inawezekana kwa mfano hata people do see kwamba inawezekana wewe umekaa hapo unamwaza Mungu, mume wangu atakopo aina hii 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 hii, lakini Mungu mtu atakaye kuletea na mawazo yako wewe ni mbingu na ardhi. Yaani havifanani, kwa sababu God knows best, cha kwanza. Cha pili, provision yake it's not like ours. Tusiwe wapesi kukataa tu vitu vinavyokuja tukadhani but this is not what I thought. Hata Yesu alivyokuja duniani, watu walidhani atakuja kama mfalme na authority na nini, lakini alikuja kwanza kama mtoto na akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Watu ndio walimkana. You see, sometimes God's provision doesn't come as you think. Hata madhahabu ambao minerals, madini ambao yanachimbwa hayajagi tu yamekuwa madini. No, no, no. Yanakuja katika form mbaya na matope, yana uchafu, then yanasafishwa, yanakuwa purified, yanakuwa presented katika namna ambayo tunaiona leo, inakuwa nzuri ya kuvutia, kila mtu anayatamani. So, not an bit. Jua kwamba hiki kitu Mungu kanipa ili wazo nisipoteze. Mungu ananipitisha kwenye this kind of experience, ina faida mbele. Kwani nani anajua kwamba njia unayopitia leo inakuandaa kwa ajili ya kesho yako? Kwani nani alijua kwamba Yusufu anapitia katika gereza, anapitia tena gereza la watu ambao watu wanakaa wanafungwa tu wale wa gereza ambao ni wafanyakazi wa kifalme. Kwa angetupwa hata kwenye gereza lingine huko. Kwa nini alienda kule? Ni kwa sababu it was his ticket Kwenda to meet face to face with king na kuprovide solution kwenye taifa ambalo anapitia. Who knew? No one. So that is hapo nadhani tumeelewana, right? Okay, tuendelee kwenye verse yetu. Inasema kwamba Naomi baadaye akamwambia binti zake, bwana, sasa msiendelee kwenda na mimi, mimi nitaenda mwenyewe, nyie rudini kwa wazazi wenu. Na kati ya maombi ambayo aliwaombea, kwanza aliwashukuru kwamba they were kind to her, walikuwa kind kwa wame zao, like wameshafariki na bado walikuwa wameendelea kuwa kind kwa yeye baada ya wame zao kufa. Unajua kuna ile kwamba tunaonaga hata katika familia nyingi kama mume akifariki vile mwanamke anavyokuwa treated na wakwe zake au mwanamke mwenyewe vile ambavyo anawatreat ndugu wa mume wake. We saw that. Na in most cases, sio kesi zote, inakuwa ni watu wanakuwa na roho mbaya, watu wanafanyiwa vituko, watu wananyang'anywa mali na kadhalika na kadhalika. But this person, these two women walikuwa ni wako kind, wakaendelea kumkarimu, wakaendelea kumtendea kwa ukarimu na mpaka wakataka kuondoka naye. Lakini Naomi akamwambia no, no, nyie rudini, sawa, I have to go there by myself. But Naomi's prayer caught my attention. No, maombi ya Naomi, mojawapo aliwaambia kwamba, naomba nisome tena mstari wa 9, anasema hivi: Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe, kisha akawabusu nao wakapaza sauti zao wakalia. Kwamba kila mmoja akaone raha kwenye nyumba ya mume wake. Ukisoma translations zingine zinasema hivi, kwa mfano Contemporary English Bible inasema kwamba may the Lord provide for you so that you may find security, each woman in the household of her husband. Free Bible Version inasema may the Lord give you a good home with another husband. Afu hapa Holman inasema may the Lord enable each of you to find security in the house of your husband. So ili neno raha lilotumika kama raha kwa Kiebrania maana yake ni rest, kupumzika, utulivu, amani, faraja, sawa, kuwa comfortable, kuwa at peace, kuwa at ease, kuwa calm, kuwa quiet, serenity. Sawa, ndio alichokuwa anataka wale watu wa find. What I learned from this verse ni kwamba when we are praying and asking God for us to be married, we should, kama sisi kwa wanawake, pray security for kwenye nyumba za waume zetu. Why do I say this? A man tunasema kwamba ni protector, si ndio? Sio tu kuprotect with his muscles, lakini awe ni mwanaume ambaye kweli can protect you. Sawa, awe ni mtu ambaye anaweza kakushield, awe a man ambaye can cover you, can pray for you. Security is not about him giving you money. See, it's not just about him kukutetea sijui kwa wapi, but even praying for you. Comfort. Tupate raha kwenye nyumba zetu. This is my prayer for you too, as a man and as a woman. Kama umeolewa, Mungu akupe raha kwenye hiyo ndoa yako. And if not, let's keep on praying Mungu atupe raha kwenye huko tunakoenda. That is my prayer. Sawa. And I don't know mpaka saizi ni dakika ngapi. Holy Spirit, help me. Let me check. Oh. Yeah. Yo, I have to come with part 2 of this. Yes. Definitely. I have to come with part 2. Yeah, this Naomi's prayer. Sawa. Yeah. Kwa hiyo like Mungu atupe sio kwenye nyumba zenye misukosuko. Tunajua maisha, ugumu wa maisha, changamoto za maisha ni sehemu ya, yani ni sehemu ya maisha kabisa ya kawaida kabisa ya mwanadamu. Lakini let us find peace. And hapa Naomi anasema kwamba may the Lord provide for you. Mungu atupe, Mungu akuchagulii, but God can direct you.
Mungu atusaidie kwenye our decisions when tunasema yes to these men, when wanaume wanasema yes to those women. Mungu atusaidie kujua we are making the right decisions. And the places ambazo tunaenda, let there be peace. Let there be joy. Let there be hope. Now there is no peace, there's no hope if God is not in the midst of those kind of marriage. But another thing ambacho nilijifunza ni kwamba just be kind. Kuna kitabu cha Ibrania inasema kuna watu walikuwa kind kwa wageni, kumbe waliwapokea malaika. Just be kind. Inawezekana the person unakuwa kind to, you don't know anakaga huko kwake anamuomba Mungu nini. Sawa, hataki kuwa kind kwa maana kwamba with the expectations za kwamba tutafanyiwa wema back, kwa sababu sio kila mtu anaweza akakufanyia wema back, but just to do good. Kuna kwenye vitabu kama kwenye barua za nani Paulo, kuna sehemu anasema wewe tu just be good, just wewe kuwa mwenye haki, hata mtu akitaka kufind makosa kwako akose. Unaelewa? Yeah, so just be kind because you fear God and because you love God and because loving God is also loving people. Be good. You don't know those people wakiwa wanamshukuru Mungu huko kwenye Mungu kwenye maombi yao wanakutamka mazuri kiasi gani. Inawezekana sometimes blessings ambazo uko nazo not because you deserve so much, but because kuna mtu ulishaimgusa somewhere and God anamwambia tu Mungu, remember that person. Why do I say this? Kwa sababu let me tell you this. Kuna my friends back in the days huko zamani washainigusa mimi kwenye some things. Inawezekana kale ka kitu ni kidogo, lakini leo nikikumbuka nasema da, wow, and I pray for those people. Sasa imagine inawezekana those people Mungu anawabless huko, Mungu anawafanyia mambo makubwa because I've sat down and nimemshukuru tu Mungu. God, remember those people. Ukisoma hata kwenye kitabu kama sikosei cha Wafilipi au Filemon, hata kwenye barua zingine ikiwepo cha Waefeso, nani Paulo anasema yani kila nikimkumbuka Mungu, nikiwakumbuka nyinyi, I mean, mbele ya nikiwa kwenye maombi, I do pray for you. Let's keep on doing good for others, right? For other people, because Mungu pia ubariki kupitia watu, right? Inawezekana the person God anataka apitishe baraka yako ni kwa huyo mtu ambaye umemtendea wewe wema. You see, haya yalikuwa ni maombi ya nani? Ya Naomi to these women. And ukae ukikumbuka these women hata hawakuwa watu wa nchi ya Israel, lakini walikuwa ni watu ambao ni wa Moabu, ambao they don't worship God. Wana miungu, wana worship gods, not God. Gods. Small, I mean small letter G. Lakini just imagine unakutana hata na watu ambao hawamwamini Mungu, but you bless them. Sometimes kiukweli kuna those people ambao wanatubarikigi hata sio Christians. Pengine hata they don't go to church. Lakini the way they are kind, yo. Na kitu kingine cha kujifunza ni kwamba it's true tunaishi kwenye societies ambazo tuna imani tofauti. Kuna mwingine ni Mkristo, mwingine sio Mkristo, mwingine sijui anaabudu nini, kila mtu anajua anachokiabudu. But present your God. Yaani kati ya kitu ambacho I prayed for this year ni kuongea kuhusu Mungu with boldness. Yani, hey. So present your God. Don't shy away kusema what, how will they feel nikizungumza Mungu. Kama unamwamini Mungu, wabariki kwa Mungu wako. Mbona wao wengine huko wanasemaga Mungu zao watubariki? But we don't know their God. We don't, I mean, we know for sure kwamba their God can bless, because unakuta mwingine anaabudu sanamu, sanamu can't speak. But let's normalize presenting our God to other people. Do not force people to believe your God to nini, but tell them about your God. Show them with your actions and words and prayers to your God. Because unaweza uka invite to your God. We are the light of the world and we have to shine. So let's shine. Usikazani tu nataka kushine kwamba nimekuwa blessed, niko hapa mimi ninang'ara. Hey, shine spreading the good news of Jesus Christ. Usikome kuwaombea wengine. Awasali, wanasali, vyovyote, bless God for them. Love them. Ishi with harmony, with harmony.
Harmonize your differences. Tofauti zetu za kuhusu imani zisiwe ndo chanzo cha kusema hey, no, tusidharau wengine, tuishi wengine vizuri, but don't shy away kumzungumzia Mungu, kushare na watu wengine kuhusiana na God, how good your God is kwenye maisha kwako. Share with them. Be proud of God kama vile ambavyo tunakuwaga proud kwenye other issues. I love you. Sitamani kufanya chochote except shooting part 2, kwa sababu this one will be so long. I want to shoot for part 2 this time, now, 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 now. Holy Spirit anisaidie. Amen. See you very soon. Yes. Thank you. Oh, God, I bless every single person ambaye amesikiza neno lako. I pray that you shape us. I pray that neno lako litushape katika viwango vyako vya ubora. Katika jina Yesu Kristo I've prayed. Amen. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. I love you.